Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mungu tena kwa zawadi ya uhai ambao Bwana ametupa asubuhi ya leo. It's a new day, it's a new beginning, it's a new dawn. Hallelujah. Na kukaribisha tena kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Bwana analo neno kwa ajili yako. Tunaendelea na somo letu la namna ya kung'ang'ania na Mungu mpaka yajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na siku ya jana ndio tuliongelea tu pointi ya muhimu ya kwamba hutakiwi kukata tamaa unapotaka, unataka ufanye kwa mwendelezo ili Bwana akujibu. Hutakiwi kuomba leo kesho ukaacha. Biblia inasema kwenye ile Yakobo 5:16 na 17 ya kwamba Eliya alikuwa mtu mwenye namna moja kama ya sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe na mvua ikunyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambia maombi yake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Tukaongelea kwa habari ya mwendelezo, lakini pia tukawa tumesema ya kwamba lazima uwe mwenye haki, uache dhambi, utembee katika maisha ya utakatifu, ndipo Bwana ataingilia.
Amen.
Na tukasema kwenye ile Isaya 59 ule mstari wa kwanza ya kwamba maovu yetu ametutenga na nani?
Na Mungu.
Na Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo tutaendelea na pointi ya 4 nadhani, ili kwenye kung'ang'ana hutakiwi kukata tamaa. Ili Mungu ayajibu maombi yako hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu ni jambo la kung'ang'ana, ni jambo la mwendelezo, si jambo ambalo linaweza likatokea ndani ya siku moja.
Tamaa.
Mpaka unaona kung'ang'ana, manake it is a series of days or months or year mpaka Bwana ajibu maombi yako. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa. Na ile Luka 18 tunajua ule mfano wa yule mwanamke mjane. Biblia inasema akawaambia mfano huu ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa anaposema siku zote, maana yake ni every day. Mwendelezo, it will be part of your life. Jana tulikuwa tunajifunza juu ya mtindo wa maisha watu waliofanikiwa. Ni watu ambao wana tabia ya kufanya vitu kwa mwendelezo. Consistency. Hafanyi leo kesho akaacha. Hafanyi wiki hii wiki ijayo akaacha. Akiamua jambo, mtu ambaye mtindo wa maisha ya mtu aliyefanikiwa anafanya kitu kwa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So lazima ujifunze kwamba nikiamua maisha yangu yote, labda kwa miaka 10 nitakuwa naamka saa 10 usiku. Ni swala la maamuzi, kwa sababu mafanikio ya jambo lolote hayaji kama ajali. Ukiona mtu amefanikiwa kwenye eneo la kiroho, kuna nguvu, kuna tabia endelevu amewekeza. Bwana asifiwe. Ukiona mtu amefanikiwa kwenye eneo la ndoa, kuna tabia ambayo ameamua kuifanya kwa mwendelezo. Ameamua kuwa submissive. Kama ni mwanamke, ameamua kuwa mtii kwa mume wake. Kama ni mwanaume, ameamua kuheshimu ndoa yake na kumpenda mke wake. Sio leo anafanya kesho hafanyi. Ukiwa ni mtu ambaye leo unafanya kesho hufanyi, hutapata matokeo yanayoeleweka. Ukiona mtu amefanikiwa kwenye biashara, maana yake kuna siri ya mwendelezo. Leo tunaona kina Mo, tunaona sio akina Azam. Why? They have been in a business consistently.
For 10 years, for 20 years, for 50 years. Sasa wewe jiulize, kitu gani unataka ku-excel kwenye eneo la kiroho? Ni kitu gani cha kiroho ambacho unakifanya kila siku? Hallelujah.
Amen.
What are the things? Yesterday we are learning mtindo wa maisha wa watu waliofanikiwa. Tukasema kwamba wale watu, Bwana asifiwe, wana point imepotea.
Amen.
Lakini consistency is one of their key. Wana mkakati, they have strategies. Yes. Mtu ambaye anataka kufanikiwa, mtindo wake wa maisha ameweka mikakati ya kumfanya afanye nini?
Afanikiwe.
Afanikiwe. Sasa kila mtu kwenye eneo ambalo anataka kufanya vizuri lazima aweke mkakati wa kufanya kufanikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unataka kufanya vizuri kwenye eneo la kiroho, nikikuuliza mkakati wako wa kukufanya uwe tofauti na wengine, maana mtu aliyefanikiwa maana yake he or she is beyond the other people. Mfano Jose, nikikuuliza mkakati wako wa kuweza kuexcel kwenye eneo la kiroho mwaka 2024 ni nini? Wewe mkakati wako wa kufanikiwa kwenye eneo la kiroho mwaka 2024 ni upi? Kusema tu nataka tu kufanikiwa. Kusema tu nataka kufanikiwa haitoshi. Una mikakati gani? Unataka kufanikiwa kiuchumi, una mikakati gani? Unataka kufanikiwa kwenye mahusiano, una mikakati gani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la tatu leo, ukitaka kung'ang'ana na Mungu, sharti usiwe mtu wa kukata tamaa. Maana Mungu huwa haji kwa majira ya mwanadamu, anakuja kwa majira ya kwake. Kwa hiyo ukitaka jambo alafu kaliendea kwa pressure ya kibinadamu, utaishia njiani. Ni kama mtu ambaye anataka kusafiri, anaenda Mbeya, amepanda basi hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Umepanda basi Dar es Salaam saa 11 asubuhi. Huwezi kufika Mbeya saa 4 asubuhi. Huwezi kufika saa 4. Yaani umepanda saa 11 alafu siku hii saa 4 ufike Mbeya. Huwezi. Dereva anayekuongoza ndio anajua muda gani utafika Mbeya. Kwa hiyo ukisema mimi nimeshajipangia bwana, mimi ninachotaka saa 4 niwe nimeshafika Mbeya. Mimi dereva unaendeshaje mimi sijui, ninachotaka saa 4 nifike Mbeya. Mnaenda, mnaenda, mnaenda. Usishapanga saa 4 yako ndio unataka ufike Mbeya. Alafu saa 4 mnakuwa Chalinze. Au mnakuwa mnafiki mko huku bwawani bwawani mnakaribia Morogoro. Mwambia dereva mimi nishushe, nishushe, nishushe. Nishushe bwana. Mimi nishapanga nifike zangu saa 4 Mbeya. Mpaka saa hivi tuko hapa. Mimi nashuka. Ndivyo Wakristo wengi walivyo. Washajipangia. Mtu amechukua mkopo kikoba milioni 10. Anatakiwa kurejesha ndani ya miezi miwili. Lakini Mungu akikuangalia hawezi kukupa milioni 10 ndani ya miezi miwili. Kwanza, huna activity unayofanya kukuingizia milioni 10. Pili, huna uwezo wa kutunza milioni 10. Mungu hawezi kukupa fedha zaidi ya uwezo wako. Siku zote huwa tunasema kwenye kanuni ya fedha, unapewa fedha kutokana na uwezo ulionao. Sio uwezo wa kufanya kazi, uwezo tu wa kuweza kuimaintain hiyo 10 million. Unajuaje unaweza kumaintain 10 million? Ukipewa leo 10,000, unatoa sadaka shilingi ngapi? Ukipewa 10,000 alafu kwenye 10,000 ukaona huna sadaka. Ukipewa 10,000 alafu ukaona kwenye 10,000 huwezi kutoa akiba, bado uwezo wako wa kutunza fedha ni mdogo. Uwezo wako wa fedha ni mdogo.
Ndio maana wanasema there are people ambao always hawatavuka kiwango fulani cha fedha mpaka wameongeza uwezo wao wa fedha. Hiyo shule ni ngumu. Mungu hawezi kukupa milioni 1 wakati uwezo wako ni wa 200,000. Ukiona unapambana miaka nenda rudi, kipato chako hakiongezeki, ni kile kile. Kasome juu ya fedha, kaongeze uwezo wako juu ya fedha. Mungu akiona umepanda umefika 500,000, ataanza kukupa 500,000. Ukipanda tena atakupa milioni. Ukipanda, God cannot give you something you cannot maintain. Na kwenye kanuni ya fedha, sorry ninaenda kwenye fedha lakini sijui kwa nini. Kanuni ya fedha inasema fedha haiwezi kukaa kwa mtu asiyeiheshimu. Money cannot go to someone who cannot respect money. Fedha inamkimbia mtu asiyeheshimu fedha. Hauheshimuje fedha? Fedha ikija unaitumia vyovyote unavyojisikia. Hauna mifereji uliyoipangilia kwamba nenda huku, nenda huku, nenda huku. Fedha inajisikia vibaya ikija unaitafuna yote. Alafu unakaa tena unasubiri upokee nyingine. Fedha inataka ikija kwako uweze kuizalisha. Na kwenye kuzalisha kuna sehemu mbali, mojawapo ya sehemu ya kuizalisha ni sadaka, ni akiba, ni biashara. Sasa if you, every day you receive money, and from that money, no matter how small it is, you can't give, you huwezi kupata hata sadaka kwenye ile pesa ndogo. Pesa haitakuwa inakuja kwako. Mgeukie jirani yako muulize inakuingia hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa na fedha, it's not about praying. Utaomba sana, utaomba sana, lakini Mungu akianza kuidirect fedha, anamwambia haya, nenda kwa yule fedha. Ah, kama mimi kwa yule siendi. Kwa yule si hatuendi. Mtu mwenyewe hajui kututunza. Mtu mwenyewe anatutumia vibaya vibaya. Mtu mwenyewe hatuthamini. Biblia inasema mwenye nacho
Atazidishiwa.
taongezewa, asiye nacho hata kale kadogo. Learn how to use money wisely and effectively. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikatoa ule mfano, huko unaenda Mbeya, wewe umejipangia zako ufike saa 4, lakini mpaka saa 4 gari ndio linaingia bwawani, alafu unashuka. Ndio wale watu ambao anajipangia, mimi sasa hivi na miaka 30, yani Mungu ninataka iwe isiwe, mwaka huu mimi naolewa. Mimi sivuki miaka 30. Mimi miaka 30 sivuki jamani, iwe isiwe naolewa. Mungu anasema tumeongea saa ngapi? Mimi naona unaolewa na miaka 30. Yeye ndo anaendesha basi, anajua litafika saa ngapi. Alafu sasa, I'm sorry to say, wanawake wengi wa siku hizi akishaona miaka 30 imepita, 35, tafuta tu mwanamume yote uzae naye, unaamua kuzaa. Huwa hukuwa mpango wa Mungu. Don't find shortcut. God knows at what time he will bless you.
Amen.
Tusimlazimishe Mungu, kwa sababu kabla ya Mungu hajakupa baraka yoyote, anakuandaa kuipokea hiyo baraka.
Amen.
Ukiona kuna baraka yoyote haijakufikia, ujue bado haujawa tayari kwa kuipokea ile baraka. Na ikija utaimisuse, utaitumia vibaya. Naambia kuna mabinti ambao hawajawa tayari kuwa wake za watu. Kwa nini Mungu amtese kijana wa watu? Kalelewa na mama yake vizuri, ana maadili mema, ana unyenyekevu, ana hofu ya Mungu, aende kwa mwanamke atakayemtesa? God is not ready. Kwa hiyo Mungu anakuandaa kwanza wewe kama chombo kabla ya kukuwekea. Hata tunapoenda kukinga maji, hata tunapotaka kupika chakula, jamani, tunaandaaga vyombo.
Ukapika ubwabwa hewani. Ukitaka kupika chakula utatafuta sufuria liko wapi, utaliosha na utaangalia kiasi cha hicho chakula unachotaka kukipika. Je, kinatosha kwenye kile chombo? Sio kama mnaelewa huu ufunuo. Yumkini Mungu baraka anazotaka kukuletea ni kubwa sana kuliko size ya ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo anachokifanya yuko anakupanua, anakutengeneza, ukiletewa ile baraka iweze kufiti. Anataka kupika mchele kilo 10, lakini sufuria lililopo ni la kupika mchele kilo 1. Anachofanya atatafuta sufuria kubwa ili ule mchele ufanye nini? Utoshe. Ukiona kuna baraka inachelewa, no matter how you are praying hard, unamsukuma Mungu kwa nguvu, ujue wewe kama chombo haujawa tayari. Either bado kuna sidhani kama unaweza ukachukua sufuria ambayo limesonga ugali alafu hujaliosha ukasema mimi napikia humo humo bwana bwana. Si tunaosha kwanza sufuria. Mungu anakutengeneza ili akiweka kile chakula mle kiwe safi, kiwe kitamu, kisiwe kimechanganyikana ubwabwa na maharage na ugali.
Amen. Amen. Amen.
Kama kuna mtu mmoja sema amina, nanielewa.
Amen.
Unatengenezwa. Usikimbie matengenezo. Mwambie Bwana, nitengeneze vizuri ili niweze kuipokea ile baraka unayonitaka niibebe.
Amen.
Binti, it's not about umri. Sio swala la umri. Unajua sasa mimi na miaka 40. Yaani kuna mwanamke ana miaka 40 lakini ana akili za binti wa miaka 18. Mtu umeshafika miaka 40, kila siku unawaza kwenda disco, kila siku unavaa vinguo, visuruali. Yaani unakuta binti ana miaka 40. Huyo ni mama jamani. Unajua kuna umri ukifika kuna nguo unatakiwa uache. I'm telling you. Lakini kuna mtu ana miaka 40 dada. Kila siku anakazana kuomba Mungu ampe mume, lakini anavaa suruali zimechanwa chanwa humu kote humu, humu kote humu. Mungu akimtazama anasema, are you really a woman to be a wife? Sana sio umri. Mungu anaangalia utayari wa chombo. Wewe mwenyewe ni kijana una miaka 40, una miaka 35, but you are acting kama mtoto wa miaka 16. Huwezi kujisimamia kwenye maamuzi. Hapo mke utamweza? Muulize jirani yako inakuingia hiyo.
Nakuingia hiyo.
Vijana mlioko hapa, jiulize, can you be a man? Kama tu chumba chako huwezi kukifanyia usafi, chumba chako cha kulala kinakushinda. Baba nipe mume, nipe mke, rabakataraba. Mungu anakuambia kafusafishe kwanza chumba chako. Kakae kimwanaume. So ni mwanaume unataka Mungu akupe mke, nguo zenyewe kuvaa huwezi. Unavaa kama katoto. Ukizaa watoto wenyewe watavaaje? Jitengeneze. Kubali matengenezo.
Amen.
Bwana akishaona uko tayari, vyote unavyovihitaji vitakuja.
Amen.
Ukiona kuna vitu unaviombea muda mrefu havijaja, kaa vizuri, utengenezeke haraka ili kile kinachotakiwa kuja kwako kije. Mungu akikuangalia anasema this can be a man. Huyu ni mwanaume, anafanya kazi kwa bidii, anarudi nyumbani mapema kwa muda unaoeleweka. Anaweza akafua nguo zake, anaweza akapika chakula chake. Siku ninampa mke, mke ni mjamzito. Yeye mwenyewe sasa hivi hata kufua shuka lake linamshinda. Maana kabinti ka watu nitaenda kukatesa.
Endelea kusota. Hii ni kweli isiyotaka kusikilika. Kadada kanataka mme, kako rafurafu, nguo zake kenye kafui. Utafua nguo za mwanaume, majinzi utayaweza? Huwezi kuamka mapema. Hii Biblia inasema mke mwema huamka kabla hakujafanyaje?
Hakujapambazuka.
Hakuja kucha. Kuna kuchaga saa ngapi? Dada unayetaka kuwa mke mwema, yaani ukitaka tu kujua kwamba uko tayari kuwa mke au bado, angalia tu unaamka saa ngapi. Angalia unaamka saa ngapi. Yaani hiyo it is ticking yourself or close. Anasema kapu lake la kukandia, anasema utafuta shamba akalinunua kwa mikono yake, uweza ni kazi gani yote ya mikono unaweza kaifanya binti? Maana hata kupika kwenyewe nikikupa upike ubwabwa unatoa boko boko. You can't cook well. You can't do cleanliness and you want to be a wife. Being a wife is responsibility. Kuwa mme, kuwa mke wa ndugu ni wajibu, ni kuwajibika. Sio kwenda kulala. Kama mpaka sasa hivi ni kijana unataka ukaoe na kuwajibika huwezi, saa upata mke utachelewa. Na ikitokea kulazimisha ukampata hutadumu naye. Hakuna wanawake siku hizi wanapenda wanaume wavivu. Mimi mwenyewe mwanaume mvivu simtaki dabue. Mimi nimeumbwa kumalikia nile nipendeze. Wewe mwenyewe ulale. Mimi ndo niamka saa 11 nikakutafutie chakula, inahusu? My husband wakes up working hard. Itanipa heshima hata kumpigia magoti. Nitamheshimu with all respect. Kwa sababu wanaume wake sio kwenye viungo vyake, wanaume wake ni kwenye kuwajibika. Sawa, kalia tu hapo mwanaume tu unajivunia viungo vyako. Nani anakula hivyo viungo? Misuli. Fanya kazi, utaheshimika. Na kwambia hata kama, yani ukifanya kazi, moyo wa mwanamke utakuheshimu. Inaheshimika kitu, sio maneno maneno tu. Mpo? Hallelujah.
Amen.
Nimeenda tu kwenye ndoa, I don't know why Holy Spirit is taking me there. But kuna mtu mmoja leo anapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mmoja anapona hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukitoka hapa kajifanyie tathmini. Hiki ninachotaka kukipokea kweli nina maandalizi nacho? Mungu mbinguni akiniangalia ananiona kweli nina utayari wa hiki? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika kumngoja Bwana na kung'ang'ana naye, kuna majira ya yeye kukutengeneza. Kuna majira ya yeye kukuweka kama chombo sahihi cha kuipokea hiyo baraka. Usikate tamaa.
Amen.
Usikate Ng'ang'ana.
tamaa.
Yumkini upande wake anakutengenezea vitu vizuri, au ni upande wako wewe unatengenezwa kuwa bora, chombo bora cha kuipokea baraka. Lakini jambo la tatu, Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, la nne, ungoje wakati ulioamliwa juu ya hilo jambo. Kila jambo lina wakati wake ulioamliwa. Habakuki sura ile ya 2 anasema, mstari wa 2, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama Maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa.
Amen.
Kumbe kila maono yana wakati ulioamriwa. Ulipozaliwa kuna wakati ulioamriwa wa wewe kupata kazi, kuna wakati ulioamriwa wa wewe kuoa, kuna wakati ulioamriwa wa wewe kupata watoto, kuna wakati ulioamriwa. Sema sasa, ukijichanganya wakati unaweza kuwa sahihi afu ukawa uko tayari. Kwa hiyo sio kila kitu kinachochelewa ukasema wakati bado. Kilicho bado ni wewe. Mtu mmoja nifungulie kitabu cha Daniel 9:2. Kitabu cha Danieli 9:2. Nafurahisha. Daniel 9:2 nitasoma. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Dario, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu miaka 70. Kwa hiyo hawa wana Israeli walikuwa wametawanyika kutoka Yerusalemu kwenda uhamishoni, na wakati wao wa kuwa huko katika uhamisho ilikuwa ni miaka mingapi? 70. Wasingeweza kutoka kabla ya miaka 70. Kwa hiyo kwa kila jambo kuna wakati ulioamriwa. Lazima ulijue hilo. Unapong'ang'ana na Mungu ili akujibu maombi yako, unatakiwa ulijue jambo hilo kwamba kwa kila jambo kuna wakati ulioamriwa wa mimi kulipokea. It can't just happen. Na ukiwa na ufahamu huo, hutakata tamaa katika kuendelea kumtafuta Bwana kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui unapitia nini asubuhi ya leo. Sijui umemwomba Mungu jambo gani kwa muda mrefu na huoni kama unatoboza. Ila tu unasikia asubuhi ya leo, Mungu alinisemesha asubuhi sana wakati nimeamka kusema na mtu mmoja ambaye amekata tamaa. Na Mungu akaniambia yeyote anayemhitaji Mungu hatakiwi kukata tamaa. Yumkini uko katika wakati wa kupoteza. Yumkini umempoteza mtu wako wa karibu ambaye ulimtegemea, alikuwa nguzo ya maisha. Yumkini umepoteza kazi ambayo ndio ilikuwa tegemeo lako. Yumkini umepoteza ndoa au mahusiano yamevunjika na hujui yatarudije. Yumkini uko katika kuumwa au kuuguza kwa muda mrefu na huoni matokeo chanya ya kupona. Yumkini umemgoja Bwana kwa jambo fulani kwa muda mrefu, umefunga, umeomba, umetoa sadaka za kujiteketeza, lakini unaona kama jambo halisogei. Yaani kila siku, leo, jana ni bora kuliko leo. Moyoni mwangu tu nasikia nikwambie kuwa pambazuko lako linakuja.
Amen.
Wakati wowote giza linapokuwaga kubwa, ndipo kunakuwa kunakaribia kuwa alfajiri.
Amen.
Giza huwa linakuwa kali sana mida ya saa 9, lakini ukihesabu masaa ya kutokea labda saa 3 mpaka saa 9 huwa ni mengi kuliko masaa yanayotoka saa 9 kwenda saa 11.
Amen.
Ukiona giza kubwa ujue pambazuko lako limekaribia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia Ukiona joto kali limezidi, ujue kuna mvua inakaribia kunyesha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naiona neema kubwa juu yako ikikujia asubuhi ya leo.
Amen.
Kumbuka hili siku zote ya kuwa yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Amen.
Wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, lakini shina lake kufa kwa udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena.
Amen.
Na kuona ukichipuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuona ukichipuka kwenye eneo la uchumi kwa jina la Yesu.
Amen.
Naiona afya yako ikichipuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda mbele za Mungu, simama tu, tutaenda kumshukuru Mungu. Mkumbuke Ayubu alipoteza kila kitu. Tunaona ya kwamba Naomi alipoteza kila kitu, lakini majira ya Bwana yalipofika walirejeshewa. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa sababu nitachipuka tena. Andarabo kuyarabo saika rabo kontarabo saika enterebo bosikia rabakata radebo sakata kabagaduya nenderebo shaka ya radabada eposaka ya raboseka. Tabiri kuchipua kwenye kila eneo la maisha yako. Tabiri kuchipua kwenye afya yako. Tabiri ya kwamba afya yako inaenda kuchipuka tena. Tabiri ya kwamba uforabo dabo satabada ramadeso mahanda raboseka reposeketia mahanta lakadala daboshaika. Tabiri pambazuko, tabiri pambazuko kwenye uchumi wako. Tabiri pambazuko kwenye afya yako. Tabiri pambazuko kwenye mahusiano yako. Tabiri pambazuko kwenye huduma na maono. Rabokosa taka ya rabosaika entelebegeduya. Tabiri, tabiri mauti na uzima wa katika nguvu ya ulimi. Mwambie Bwana, majira yangu yamefika, majira yangu ya kuinuliwa yamefika, majira yangu ya kustawi yamefika. Rabosa kata rabosika mahanda rabosaika lesheto ya zibia na saika, katika jina la Yesu. Amen. Pambazuko lako likakujie kwa jina la Yesu. Ukachipue tena kwa jina la Yesu. Ninakuona ukirejeshewa kila ulichokuwa umepoteza. Ninaona ukirejeshewa neema. Naona ukirejeshewa kibali. Naona ukirejeshewa kuhurumiwa na Bwana. Pokea neema ya Bwana ikatembee na wewe siku ya leo. Maisha yako hayatabaki kuwa kawaida. In the mighty name of Jesus. Amen. Chapie Bwana makofi.
Umestahili Yesu,
Umestahili